Embakasi East when Babu was contesting for Embakasi East MP. Yes. I was here. And I want to tell you as a matter of fact. Yes. I want to ask Songa Songa and his team. Niambie, tangu Babu achukue kiti, ameandika nani kazi? Ameandika nani kazi? Ngoja, ngoja. Huyu ndugu ya Babu Owino, huyu ndugu ya Babu Owino ameparara hapa. Mr. Speaker, nataka kuambia wananchi wa Kenya, kuna kijana hii nchi, kuna kijana hii nchi anasema anaweza vaa viatu ya Raila Amolo Odinga. Nataka kuuliza swali nzito sana. Nataka kuita mjukuu hapa, nataka kuita Songa Songa hapa, nataka kuita Kene, nataka kuita nani? Ngoja, tulia tu. Hao wenyewe wameparara. Leo wadadisi wa siasa wa bunge la Jacaranda ambao wanasema wana support MCA, ambao wanasema wana support MP, ambao wanasema wana support senator ama governor, ukiwaangalia wameparara kama kitu kingine. Leo wadadisi wa siasa wa bunge la Jacaranda ambao wanasema wana support MCA, ambao wanasema wana support MP, ambao wanasema wana support senator ama governor, ukiwaangalia wameparara kama kitu kingine. Mr. Speaker, nataka kuambia wananchi wa Kenya, kuna kijana hii nchi, kuna kijana hii nchi anasema anaweza vaa viatu ya Raila Amolo Odinga. Nataka kuuliza swali nzito sana. Nataka kuita mjukuu hapa, nataka kuita Songa Songa hapa, nataka kuita Kene, nataka kuita nani? Ngoja, tulia tu. Hao wenyewe wameparara. Mr. Speaker, nataka kueleza leo. Nataka kueleza leo, Mr. Speaker. Ngoja. Tulia, tulia, hii ni tulia, utaongea. Tulia, utaongea, utaongea. Utaongea. Honorable members, nataka tudili na facts. Ngoja. Tulia, tulia, tulia. Tulia. Honorable members. Songa, songa. Sasa fanyeni, nataka kupatia Songa Songa practical example. I was here, ngoja. Ngoja. I was here In 2017, when the Honorable Babu Owino was contesting for Embakasi East MP. Ngoja, tulia. Nataka kupatia Songa Songa practical example. Awache siasa ya ubaguzi, awache siasa ya peni mbili. I was in Embakasi East when Babu was contesting for Embakasi East MP.
Yes.
I was here. And I want to tell you as a matter of fact, I want to ask Songa Songa and his team a very simple question.
Yes.
Niambie, tangu Babu achukue kiti, ameandika nani kazi? Ameandika nani kazi? Ngoja, ngoja. Huyu ndugu ya Babu Owino, huyu ndugu ya Babu Owino ameparara hapa.
Angalia hii Kenya, umejua huyu Ruto, sisi tuko na yeye kwa sababu ya Raila. Niseme mimi niko na yeye kwa sababu ya Raila. Lakini huyu Ruto nikimpima vizuri vile huwa napima watu, huyu Ruto mtu anaitwa Natembeya naye hawezi shinda Ruto. Yule nimegundua yule ni mtu anatupiga tu kelele hapo Bungoma, Trans Nzoia, Bungoma, Trans Nzoia, Bungoma, Trans Nzoia. But nikiangalia hata Luhyaland, umejua Luhyaland, Waluhya ni tribes 18. So yeye hawezi piga kelele hadi huko Busia ama Kakamega. So Bwana Spika, wacha nikuambie. Nikiangalia hii Kenya, vile Kenya inaendelea, kuna tu mtu mmoja nashuku anaweza shinda William Ruto. Na hii kitu msinipinge saa hii, mwende kwa manyumba zenu mfikirie. Alafu kesho mtanijibu, sawa? Kuna jamaa na kuna mtu anaitwa Gladys Wanga. Gladys Wanga, sikieni story, si story yangu. Si story yangu. Si mko na yenu? Wacha niseme yangu. Wanga, wacha niwaambie, mnakumbuka 2013? Yes. Kuna jamaa alikuja hii Nairobi anaitwa Kidero. Evans Odhiambo Kidero. Kidero alishinda hao Wakikuyu, akashinda Waititu, akashinda Jimnah Mbaru, akashinda wengine, wengine, wengine. Nao watu walikuwa na pesa, na Kidero akakuwa na pesa, na akashinda, akatangazwa hapa. Kidero akatoka hapa akaenda Homa Bay. Si akapata Wanga? Si Wanga alihakikisha, na nikawaambia hapa hapa kwamba Wanga anaenda kushinda Kidero. Na mkaona Nyawang'aya akishinda ni nani? Kidero. Sasa mnadhani Ruto anaweza shinda Nyawang'aya? So mimi nawaambia, hata huyo Natembeya ahakikishe kwamba atafute Wanga. Atafute Wanga ili president Wanga anaweza ongoza hawa watu. Mimi nawashow, asante sana Bwana Spika. Mimi nawashow.
Haya. Bwana Dennis.
House of heckling. So we seek your guidance as the Speaker of the House. Can you give directions so that the debate we give here, being that it is not here only. Jacaranda, Bunge la Mwananchi Jacaranda is in the limelight countrywide. So whenever we heckle here, we are not giving the clear picture. Now, you as a debater who is coming here, when you are not informed, please accept to be informed. Don't just come here with the hearsays and you stand straight not to be informed. Here we are here to learn, and no human is limited. So my plea, Mr. Speaker, give this house the direction it deserves. Thank you.